Jamani, karibuni tena Oasis English Medium School. Nimemleta mwanangu hapa. Eh? Anataka Kiingereza mwanangu, achome vizuri elimu bora. Bora mtoto mpe elimu. Baadaye atajua mwenyewe basi. Ndio mwanangu.
Mimi nataka nisome nipande gari niende nchi.
Oasis au sio?
Na begi langu hili.
Ah, twende.
Naenda. Bye.
Maelezo ya hutuba yangu leo nitazungumza an-nizaa wal-khisam wa atharuhu ala al-fardi wal-usra wal-mujtama. Utesi, kukatana, kugombana, kutukiana, kuvutana, athari yake kwa kila mtu yeye mwenyewe, anaiteta yeye mwenyewe, ina athari gani mbaya kwake yeye kama yeye, katika familia ina athari gani, katika jamii ina athari gani? Na imefika kwenye wakati twaweza kuuliza ni familia gani hakuna waloteta? Waje, tuna shida nyingi, watuombee Mwenyezi Mungu, maana hawa dua yao mustajabu. Lakini wengi, familia nyingi hukosi ndani yake lazima kunao walioteta, hukosi. Ikiwa si wawili, shukuru ukipata wawili, lakini utakuta wengi watesee kuliko ambao hawateti. Lakini kabla sijaingia hapa, kwa nini watu watete? Kwa sababu moja, dhufu liman, uchache wa imani. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, wamakhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah, mukitofautiana chochote kirudisheni katika hukumu ya Mwenyezi Mungu. Asemaje Mwenyezi Mungu? Basi ukimwona mtu anachukua maamuzi ambayo hayakubaliani na Mwenyezi Mungu, manake mwanadamu ameumbwa na akajaliwa ndiyo kiumbe pekee yake kilokirimiwa na Mwenyezi Mungu kushinda viumbe vyote, lakini akapewa khiari baina if'al au la taf'al, fanya atakalo Mungu au usifanye, shauri yako. Shika litakalo Mungu au liache, shauri yako. Penda alipendalo Mwenyezi Mungu au chukia, shauri yako. Kwa sababu kawaida, ikiwa binadamu tu kawaida ana mtoto mdogo akamwona yuwakojoa sehemu, wewe mbona wakojoa, njoo hapa, akikimbia hamfukuzi. Kwa sababu gani? Ajua mwacha atakimbia, mwisho usiku atarudi zake nyumbani, na Mungu hana haraka na sisi. Wewe jifanye jeuri, lakini Mungu asemaje? Inna ilaina iyabahu, hakuna neno, tarudi. Sisi kule kwetu kwambia tutakutana Mkunazini. Mkunazini maana yake msehemu ya makaburi. Tutakutana Mkunazini, hakuna, hana haraka. Mwenyezi Mungu hana haraka, ajua tu utakwenda wapi mwisho wa kweli, hakuna pa kukimbilia, mwisho ni hapo tu. Thumma inna alaina hisaba, kisha sisi wenyewe tutawafanyia hesabu. Sasa mimi ikiwa mimi ndo wajua yule ambaye kwamba ogopa utakimbia, ndio ukaona polisi utoa notice. Wewe muone Mungu akatoa notice, shikeni huyo. Inna Allaha la yumli lidhalim, Mwenyezi Mungu humpa muda, sikuwa hawezi kumshika, lakini fa idha akhadhahu lam yuflitu, akimshika haponyoki. Subhanallah. Sasa asli na msingi wa utesi ni dhaifu iman, udhaifu wa imani. Hata ukamwona shekhe, jamanini, ushekhe na imani ni kitu tofauti. Madamu mimi najua kuzungumza hadithi utaniita shekhe, lakini imani ni kitu kingine. Sasa je, wewe una imani kweli kweli? Wamwamini Mwenyezi Mungu kisawasawa? Hata ukamwona shekhe ameteta, jua ana dhaifu iman, dhaifu iman, kwa sababu lao ingekuwa kuna nafasi katika Uislamu kuteta, angeteta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Niambie, hakuna kitabu hata kimoja cha sera kwamba Mtume aliteta na fulani. Hakuna, hakuna kabisa. Hakuteta nao wala hakuwapiga zita, bali alikiwatamania mazuri. Na ndio ukaona ukisoma katika sera, wakati Thumama alipotoka sehemu za Najidi huko, Sehemu za Riyadh. Huyu Thumama aliwahi kusilimu, alisilimu, alishikwa na Mtume kwa tarehe ndefu, lakini tufupilize tupate pale malengo. Thumama baada ya kuachiliwa akasilimu kwa khiari, maanake walifungwa msikitini siku tatu, ili Mtume lengo na madhumuni apate aone hawa watu wanaoabudu hii dini ya Uislamu, kuna kulazimishwa hawa watu mapenzi yao. Kaona watu alfajiri baridi, baada ya vitanda waje msikitini waswali. Hii dini namna gani hawa? Hawa watu haiwezekani ila kwamba wana imani. Baada ya siku ya tatu Mtume swalla sallam akamwambia mwacheni, ende zake. Na huku alikiambiwa silimu, sema mimi sitaki silimu. Silimu sitaki. Baada ya siku tatu kuachwa, amekwenda kisha amerudi, amwambia mimi nimekuja kusilimu. Wewe si tulikuwa tukikwambia, sema ningesilimu pale ningeambia nilikuwa naogopa upanga, lakini si mmeniacha nikaenda zangu, mmerudi kwa khiari yangu. Kwa khiari yangu, ili watu wasiseme yule amelazimishwa, ametishiwa. Kwa khiari yangu. Akamwambia Mtume swalla sallam, mimi naenda Maka kufanya umra. Ndio mtu wa kwanza alosema labbaik Allahumma labbaik. Mtu wa kwanza kufika kusema labbaik Allahumma labbaik Maka pale kulikuwa kuna Makureishi. Huyu mgeni atuletea jeuri. Yaani kwa lugha ya sasa, yaani wewe uende mahala ukadhihirishe chama chako kwenye ngome ya upinzani. Watu watakufanya nini? Yaani uende sehemu kwenye ni opposition kinda kindaki, yani kile kisawa sawa, alafu wewe udhihirishe ati mimi ni mpenzi wa chama fulani, utafuta kuchapwa. Mwambie wewe watuletea manake labbaik Allahumma labbaik labbaika la sharika lak. Maneno gani huyu tena anatuletea jeuri hapa ndani ya Maka, mgeni kama huyu? We fanya adabu. Thumama akamwambia, mwanijua mimi? Mimi ni Thumama, mimi ndio ekonomi yenu. Kama kwa lugha ya sasa Wanyeri watuambia, hey, viazi ulitoka kwetu, hampati tena viazi. Utafanya nini? Si uogopa Wameru. Wala Wameru wakakasirika, tutakwenda kuomba radhi, msitukatishie marungi. Tunaweza kuambia, tunaweza kuwa na msimamo kwamba hatutaki tena viazi vyenu. Marungi hatuwezi kuwa na msimamo nayo, yasokuwa na faida. Sasa Thumama akamwambia, mimi mmewaahidi, sijui mwatukana hii dini, hamuletewe tena chakula. Na ni mtu anasikilizwa. Thumama aliporudi akafunga chakula, hakuna. Maka haitoi chakula. Mwenyezi Mungu asemaje? Yujba ilaiha thamaratu kulli shay, ya waletewa Maka, waletewa. Mwenyezi Mungu amejalia ndio mji peke yake ulimwenguni matunda yote utayapata, na hakuna tunda hata moja, lakini matunda yote utayapata Maka, ya huku, ya Kispeni, ya Kiitalia, ya huko, yote yako pale. Thumama kweli akafunga, hakuna. Iona sasa leo Muamerika kufungia Msiria, haya yote wameyatoa ndani ya sera. Ajabu sisi Waislamu hatusomi kwenye sera kitu chochote, lakini wasokuwa Waislamu husoma huyu mtume alifaulu vipi, wakapata kumbe kuna kufungia na economy, kuna kufungia na uchumi, wakatutumilia sisi. Sasa sisi tutumilia sisi Waislamu, sisi wenyewe Waislamu tufungiwe. Sisi hatuwezi kufungia mtu hata mafuta. Subhanallah, mafuta yetu, lakini wanaoyasarifu wengine. Hakuna katika ulimwengu nchi Mwenyezi Mungu amezipa mali yenye thamani kama nchi za Kiislamu, nchi ambazo zina Waislamu, si za Kiislamu, nchi zenyewe si za Kiislamu, ni nchi zina Waislamu. Wewe hesabu kila nchi yenye Kiislamu ndio utapata. Anza kuanzia mwanzo wa kutoka upande wa kina Uzbekistani mpaka ufike mwisho Sham huko Lebanoni. Hizi ni nchi zote zina utajiri mkubwa kushinda nchi zote, si Amerika Latini, si Amerika yenyewe, si Europe, haziwezi kuikwasia na hizi nchi. Lakini nchi zenyewe hazina nguvu, madhaifu. Makureshi walipofungiwa, angalia hawakwenda kumwambia bwana tusamehe. Huyu Muislamu, Waislamu viongozi wao nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumia ni barua Mtume. Wakamtumia barua, akamwambia ya Muhammad, wajua sisi jamaa zako, sisi ni hivi, sisi ni hivi, na fulani ni mfuasi wako ametufungia uchumi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo hapo akamrisha barua iandikwe, akamwambia Thumama, usiokataze watu riziki ya Mola wao, wafungulie.
Watu wamemtoa Maka, watu walisababisha mpaka ami yake akafa, mpaka mke kipenzi cha roho yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye aliyanena maneno anawake tisa, akasema wallahi la wallah ma abdalani Allahu khairan minha, Mungu hajanipa replacement ya Nana Khadija. Wewe unawaketisia sadala hata mmoja hapa, hakuna hata mmoja hapa anaweza kufikia Khadija, hakuna. Wallah ma abdalani Allahu khairan minha, haja hawatisia wote niliowaoa, hakuna hata mmoja hata ukawa remix hawezi kumfikia Khadija mmoja, akamkosa. Lakini hana, kwa sababu yeye amekuja kwenye dini hairuhusu utesi, hairuhusu kugombana, hairuhusu chuki. Lakini tujiulize sisi sasa, bali naweza kusema wazi, hakuna wanaopenda kugombana kama Waislamu. Utaona kama ni kiungo, ni moja katika nguzo au ni moja katika sunna za Uislamu ni watu kugombana. Na ukenda kila wanaokuwa karibu na elimu ndio, au nyumba ya elimu ndio wagomvi wakubwa. Manake waweza kutoa challenge wewe ukakusanya viongozi wa dini kisha ukauliza, naomba shekhe mmoja hapa anyoshe mkono aseme yeye hajagombana na mtu, wote mikono itakuwa imepoza, hakuna awezaye. Ndio ukweli. Na lau ukamwita mtu bwana, nataka uje kutuzungumzia mada ya ugomvi na mada ya kuteta, atakwambia ngoja nijitayarishe, manake aona haya. Bahati mimi si shekhe wala si mwanachuoni mimi kama nyinyi tu ndo nikaamua kuja kuzungumza, na kama kufika huko katika ushekhe wa kuteta, Mungu asinifikishe, nibakishe hapa hapa. Tesi umeenea amma wa tamma, umeenea kila mahala. Chembechole alosema min albabi ila almihrabi, mlangoni mpaka kibulani, wote watesee. Sasa tamani nataka uone hadithi dhaifu yasema tetani tetani kidogo dogo, hakuna. Lakini watu wamekuwa wapenda sana kuteta. Sasa sababu ya msingi ni kuwa udhaifu wa imani umetawala kwenye moyo, lakini imani ingekuwa nguvu, huwezi kuteta, huwezi. Utesi mufsidun lilqulub, huharibu sana nyoyo, si tu muhlikun lishuub. Jamii ikiwa yateta haiwezi kufanikiwa, haiwezi kufaulu. Ndugu zangu, leo European Union imefaulu kwa kuwa na umoja na hawajuani lugha. Mfaransa hazungumzi Kijerumani, Mjerumani hazungumzi Kirasia, lakini tumekubaliana sisi tuwe European Union na Mungu akawatilia taufiki. Leo Waarabu Muyemen na Msuudia wana boda tu wapita kwa miguu, lakini pamba na moto, pamba na moto, hahitaji mtarjumani, hamtarji mkalimani. Wewe za kuomba visa kwenda Saudia ni rahisi kupata kuliko Muyemen kuomba kwenda Saudia. Kisha Mwarabu hu Mwarabu, lugha moja. Kwani lugha zenu gani? Mmoja. Dini yenu mmoja. Wale dini tofauti, wengine hawana hata dini. Lakini Mueurope anaweza kutoka Faransa mpaka kafika Ukrania kwa kitambulisho. Kitambulisho basi. Manake hata hawajui wa kusalimiana. Hawata salamu si moja wao. Waarabu wote salamu alaykum. Wa alaikum salam, wajua mmesalimiwa. Ule hata hajui huyu buongiorno, huyu bonjour, huyu sava, sijui huyu Kitaliani, huyu sijui Kijerumani, huyu Kifaransa, huyu Kispeni, huyu Kilatini. Lakini wameamua sisi ni wamoja, sisi ni wamoja. Sasa utesi muhlikul lishuub, waangamiza jamii. Jamii haiwezi kuendelea kama sisi Waswahili. Kwa nini sisi Waswahili kutakuwa siku zote ngome ya kutawaliwa? Kwa nini hatuwezi na sisi kujitawala sisi wenyewe?
Jamani, karibuni tena Oasis English Medium School. Nimemleta mwanangu hapa. Eh? Anataka Kiingereza mwanangu achome vizuri elimu bora. Bora mtoto mpe elimu. Baadaye atajua mwenyewe maisha. Ndio mwanangu.
Mimi nataka nisome niende mbele, niende nje.
Oasis yote.
Na begi langu hili.
Ah, twende.
Nenda, bye.
Kwa sababu ya utesi. Sababu ya utesi basi.
Kwa nini apate fulani? Kwa nini awe ni fulani? Uradhi awe kutoka huko tokomeoni. Lugha nyingine pia, maneno mengine ya Kiswahili hayafahamu. Nene au katika sisi vipi naye kikwetu hakiui. Haisi mila zetu, haisi ada zetu, haisi dasturi zetu, haisi miondoko yetu. Utesi. Kwa nini jamii ya Kiswahili peke yake ndo jamii iliyokuwa dhaifu katika nchi? Kwa sababu ya utesi. Na utesi athari yake mbaya kwa anayeteta. Yoyote ukimpata anayeteta, yeye kama yeye, kitu cha kwanza utampata mahmumul qalb, moyo wake siku zote una hamu, hana raha, hasa anapoonana na ule aloteta naye, hasa akimwona na ule aloteta naye furaha, hasa akiambiwa fulani enda umra na ameteta naye, hii ulienda yeye tu, mali haramu dhiki sasa zimemwingia. Barnami mepewa seti juzi, alikuja Arabu pale msikitini kuja kutembelea, na hakika amepewa senti za maimamu mezila yeye. Siyazungumzi haya, unajua mimi nimejisahau kama niko Shibu, nimezoea pale Shibu, mimi nani atakalo. Mtanisamee watu wa Masjidi Nur Malindi. Kwa sababu wale nimeshazoeana nao, sasa huipiga mifano pale pale, nawaambia hii mifano tusiwakusudii nyinyi, lakini kwa kukusudia wengine wataniona ubaya, afadhali nyinyi minna na wafina. Uone Mtume swalla sallam alikipiga mafano masahaba zake, kwa sababu ndio walokaa na wao. Sasa tupige sisi huku tuko tukomeoni. Sasa ukiteta na mtu ukimuona anafanya lolote, wewe mwanzo mahmumul qalb, moyo khalas, hauna raha. Mutaribu nafsi, nafsi yake haina utulivu. Mtesi wewe mwambie bwana, kuna jamaa mmemsikia akikutaja kwa vibaya, jamaa gani wewe bwana? Lakini ambaye hana tabia ya kuteta tena, ametaja shauri yake, yeye na ubaya wake, Mungu ndo ajua ukweli. Lakini wewe mpate mtu, ukitaka kumjua mtu ameteta na mtu, kisha mwambie bwana, mmemsikia fulani akikutaja, na ule mtu fulani ameteta naye, ule basi atabaki hana kazi yoyote, nkunipita nkutangazia, na kumbe hakutajwa lolote hajatajwa lolote, basi tu Mungu amemuonda. Hii ni tabia Mungu ameijalia kwa kujilia, amekichukia hichi kitu. Mutaraddidun fi aqwalihi, hako straightforward, akiyezungumza maneno yake lazima atakuwa yuenda kombo kombo. Kalikan ala hayatihi, siku zote maisha yamsumbua. Mtesi ayosumbuliwa na maisha kwa sababu gani? Ye hafocus kwake yeye, yamemshughulisha ni wale waliotetana wao. Ndugu zangu, hakuna njia nzuri katika kufaulu kwenye maisha yako kama wewe focus lile unaloliona kwako ni sawa. Niwape kisa. Siku moja mimi nitakupa kisa, si hivyo, lakini nitakupigia mfano wa ufahamu. Ng'ombe alitaka kuzaa. Ng'ombe alitaka kuzaa. Akaona ngoja nijitenge na wenzangu nende mahala kando nikazae kwa makini. Mara hapa kutakuja ng'ombe fahali ataka kuninukanuka, tanitoa kwenye timing. Ngoja nende mahala makini nikapate mahala nizae. Amejitenga, ng'ombe akiinua macho, simba yuaja. Ule upande ule, kiangalia huku simba yule, akizunguka huku ameona mtu na mkuki naye anataka kumlenga. Mbele yake kuna mto, kuna na mamba pale chini. Nende wapi sasa mimi hapa? Huku huyu ameshika na bunduki, wale mahanta wale wenye kuinda wale, anataka kumlenga. Huku simba yuaja, huku kuna mto na mamba wale juu kwa juu, mmizia mate. Mfanye nini? Ng'ombe akasema, mimi nimekuja hapa kuzaa, wacha mimi nifanye nini? Nizae. Matokeo baadaye litakalo kutokea mimi, lakini muhimu liloleta hapa mimi nini? Mimi nataka kuzaa, mimi acha ni focus kuzaa. Mungu akafanya yake, kukapiga wingu la mvua, kukapiga pepe. Pepe mnajua baraka zile umeme, flash za Mungu, lakini sio hizi zetu, flash ile ya Mungu. Ile flash ilivyopiga kwa nguvu, yule mwenye bunduki mato yakatoka kwenye timing, badala ya kumlenga Ng'ombe akageuza bunduki akamlenga simba. Yeye macho amepotea, rasasi imemuingia simba, ng'ombe akazaa salama salimini. Lakini angekuwa sasa bwana, watani amue moja ale nijitose kwenye, angefikia malengo. Lakini mimi nimefocus yangu iko hapa ni hapa, hata mimi nilifanye hili, pata potea. Lakini sasa ukipata mtu huwa hawezi kufocus, mtesi hawezi kufocus, ataka hili, ataka hili, ataka hili, ona hili bwana yule, yule jamaa atanikalia za hapa, yule jamaa atanikoma za koo, yule jamaa atanifanyia hili, yule jamaa ataniandama kwa hili. Wewe kuwa kama alivyosema Mwenyezi Mungu, fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Bas khalas, mimi nimeamua. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuasisi dola ya Kiislamu aliyazungumza maneno kama haya: inna shaitana qad aisa an ya'budahu almusalluna fi jazirati al-arab. Shaitani khalas hana wasiwasi kwamba watu watarudi tena wamwabudu tena aso kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna atakaye kumwabudu aso kwa Mwenyezi Mungu. Lakini sasa nafasi iliyobaki ni moja, walakin fi tahrishi bainahum, lakini ni kuwagombanisha tu sasa. Yani tahrish ni kugombanisha, ni kupiganisha kuku. Unaona yule kuku miskini hutokolewa kuku majengo akapelekwa sheda, wakiwekwa wakapigana. Kwani nyinyi mmekosea nini? Hawaioni kamwe, lakini wakiwekwa. Na sisi binadamu namna wewe angalia yeo, kuna mtu usifiwa ukamwambia bwana huyu mtu wa boxing hodari, boxing mkubwa. Yaani boxing wewe utiliwa watu wewe kama kuku. Ukiwekewa mtu kwenye, ukiwekewa kwenye ulimbo ukamtia mtu mangumi wa watu, hayakutukana, hamuyakosana, hamuioni hata kabila. Kisha ule uitwa ni mtu ana akili. Unajua zingine usimhukumu mtu, ukimhukumu mtu wajielezea wewe ni nani. Juzi mimi nimewaambia watu pale Mombasa, nikawaambia tusiwalaumu viongozi wetu wanasiasa, tatizo ni sisi, hatujui tunataka nini. Pale mwanasiasa anatukuletea waimbaji, alijua sisi ndaa yetu nyimbo, lakini angejua njaa yetu ni kazi. Kwa sababu gani? Tukiletea mwana waimbaji tukasusia, hakuna atakayekwenda. Mtu atakuja na waimbaji, hakuna endao. Kwani mimi hapa kama alikuwa hakuna mtu haya msikitini, ningetoa khutba hapa, ningeketi mimi nikatoa khutba, lakini najua kuna watu watanisikiliza. Na wale wanasiasa aletao muimbaji hakuna endao, wataleta tena. Lakini walitujua hawa miskini, wanastarehe, wataka muimbaji tu sasa watumbuize, hawana shida, kazi tele, senti tele, hawana madeni, wataka nyimbo tu sasa watumbuizwe. Sasa nini tuwekee kina culture? Lakini sisi tunataka matibabu, tunataka watoto walipiwe fees, tunataka watoto mahospitali yawe na maendeleo, mahospitali yawe na madaktari. Manake wengine huboresha kwa upande mwingine, badala hospitali kukuwekea daktari mzuri kuwekea AC. Sasa mimi nimesikia na maradhi ya joto, mimi letea daktari professional. Kweli umeitengeza hospitali imekuwa nzuri, lakini mimi sitakwenda honeymoon hospitali mimi, lakini nataka nikifika nipate matibabu ya kisasa. Mlete x-ray, mtu akipigwa x-ray ende kaambiwe wewe bwana una kombo mwiko kwenye mbavu. Umesikia kitu hicho? Jamaa alikwenda hospitali moja katika hospitali zetu, basi mara akaambiwa bwana, wewe kwenye mbavu zako kuna kombo mwiko. Ule jamaa akabidi asafiri enda Singapore. Kwenda akaenda na ile x-ray. Ile daktari akamwambia hebu nipatie hiyo, akamuonesha akamwambia ni kweli kuna kombo mwiko, lakini hako kwenye mbavu, kwa kwenye x-ray. Ile x-ray ya ndani kulikuwa kuna kombo mwiko. Sasa ile picha ikipiga na kombo mwiko huko, kabidi na yeye afanye nini? Aingie kwenye picha. Sasa msomaji amesoma makosa, amemwona huyu kombo mwiko kwenye mbavu, kumbe kwenye mwiko kwenye x-ray. Sasa tuleteni x-ray ambazo hazina kombo mwiko. Sasa saa ingine wewe waweza kumhukumu mtu ukasema huyu ni mtu muhimu, kumbe ni natija ya kuonesha wewe hujui, wewe mwenyewe ni mtu huna maana. Sasa Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema shetani kazi yake atakani kugombanisha tu. Bwana ule bwana usimwone vile bwana, wewe ule hakupendi, ule sijui ana chuki na wewe, ule na wewe tayari.
Ni mahala kumemwagwa patroli, ukiwasha tete tayari huwaka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia katika Qur'ani, wala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum. Natija, Mungu aisema musigombane, musikatane, musitete, tadhhab, itaondoka haiba yenu. Hakuna familia iliyoteta ila huwa haina haiba kwa jamii. Wenyewe wale hawasikizani, ni kweli si kweli? Sikia, wale wenyewe hawasikizani, wale wenyewe hawapatani, wale wenyewe hawaelewani. Unaona? Udharaulika. Baba wale, wale ukimgusa mmoja ujue umewagusa wote. Wale kama nyuki bwana. Kwa tayari yeye afe, lakini mwandani wake afanye nini? Ya yule hatafurahi akisikia wewe umegombana na babake, yeye ndo kwake raha, atamani apate mtu amkorofishe, atamani. Subhanallah, Mungu amesema natija, msitete, mutafeli. Kufeli sahali, watadhhaba, itaondoka ile haiba yenu, itaondoka personality yenu, hakuna atakayekuwathamini mpaka watu watakuja makwenu wafanye ndio kwao, hawajali. Kwa nini watu hawawezi kutoka hapa wakaenda soko kwao wakasema sisi ni kwetu, lakini mtu aweza kuya kwetu akasema ni kwao? Sababu hatuna haiba. Na lipi lilotukosesha haiba? Utesi, hatusikilizani. Hili ni katika maisha. Kwenye dini, sikiliza, utesi kwenye dini. Kwanza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathi layali, haifai. Yani wewe una nafasi ya kukasirika siku mbili, siku ya tatu maliza hasira. Siku mbili umepewa roho. Si saa nyingine mwanadamu kwambia, bwana, kwani mimi nimetolewa nyongo? Hiyo nyongo ulipewa wewe, uliona nyongo ntamu? Kila mmoja ajua nyongo. Nyongo kizungu sharifu itwa hii? Ewe kama mimi ile nyongo ile ankulo iye nyongo, kuna kitu kwenye hii huitwa nyongo kile. Ile nyongo kawaida huwa utungu. Kazi yake nini? Kwa sababu ya kuumiza matungu. Mtu akakuudhi ukanyemelea, ndoo zidi kuwa utungu. Sasa hakuna mwenye nyongo tamu. Sema kwani mimi sina nyongo? Wewe ndio uliopewa. Kama ulikuwa hukupewa tungekwambia una haki ukasirike. Wajua sisi hatujakatazwa kukasirika. Hatujakatazwa kwa sababu kukasirika ni maumbile ya mwana Adamu. Lakini si Mtume amesema, ule sahaba alimwambia ya Rasulullah ausini, akamwambiaje? La taghdab. Mtume hawezi kumwambia la taghdab kwamba usikasirike. Haiwezekani kukasirika mmoja katika maumbile. Mwanadamu lazima akasirike, lazima afurahike. Haiwezekani. Lakini maana la taghdab, ukikasirika usireact. Yakasirika, si umeudhiwa? Lakini ukikasirika ile reaction ya hasira ndio mbaya. Lakini mimi ameniudhi nikakasirika tu. A'udhu billahi minash shaitani. Lakini lazima mimi binadamu, ukinifurahisha nitafurahi, ukiniudhi, lakini usireact. La taghdab manake usireact ukikasirika. Ile reaction ndo mbaya, ile reaction ndo mbovu. Sasa umepewa siku mbili, una haki, lakini siku ya tatu hakuna tena, basi kwisha, maliza utesi. Kwanza hili tulijua. Pili, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, thalathatun la turfa'u salatuhum fawqa ru'usihim shibra, watu watatu wakiswali swala zao sio kufika pale hapa kwenye taa. Ona hii ndio shughuli, haifiki hapa ile swala hainyanyuliwi hata, kazi ya bure. Ehe, watu gani? Sisi tunataka huu mmoja, hawa wawili hawatuhusu. Warajulani mutakhasimain, watu wawili tena. Angalia, Mtume swalla sallam hakusema ndugu, watu tu, manake huyu ni rajul na ni mtu, hawajuani kamwe, hawana uhusiano kamwe, hawana ukabila kamwe, hawana hata nchi. Huyu ni nchi huku na huyu ni nchi huku, lakini mukiteta kuna swala aya, wewe kazi ya bure, njoo msikitini, njoo wewe msikitini, lakini kazi ya bure. Subhanallah.
Sasa wewe uswalisha hao mwenyewe umeteta na watu. Kazi sio kazi ya bure kabisa hiyo. Haya jamanini, tufahamu hii kauli Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema warajulani, watu wawili, hakusema ndugu wawili. Je, wakiwa ndugu? Je, wakiwa ndugu? Ikiwa watu tu wa kawaida wakiteta hakuna kitu patupu. Je, wakiwa ndugu wamekuwa vipi? Asikiliza kubwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuelezea utesi asema innaha alhaliqa, utesi kazi yake ni kunyoa. Unajua, nafikiri maana kunyoa. Lau ukamtoa mtoto wako nenda kwa kinyozi akarudi na nyele kitele kichwani, utamwambiaje? Hukunyoa. Maanake kunyoa ni kuondoa. Sawa. Wa bilmunasaba, Mwenyezi Mungu ametuweka hichi kichwa akakijalia na nyele, lakini ndani akaweka akili. Hii akili akajalia akili yako iwe ni manufaa kwa watu. Kuna watu zitwa zao hazina manufaa ila ni zile nyele kuwanufaisha vinyozi basi. Na lao angezaliwa kipara kama kina fulani, hata kinyozi hangepata faida na kile kichwa chake. Yaani kichwa chake faida yake iliyobakia kwenye kile kichwa alionacho yeye ni kumfaidisha kinyozi tu basi. Hana akili ya kumsaidia mtu hata jambo moja. Sasa Mtume swalla sallam asema, sisemi utesi ni kitu cha kawaida, innaha alhaliqa, wanyoa. La aqulu tahliqu sha'r, sisemi wanyoa nyele, bal tahliqu din, wainyoa dini. Na tahliqu, yani mtesi dini yake imenyolewa. Yani mtu ukamwona na nyele kisha ukimwona kipara utamwambia kumbe atakunyoa. Umejuaje? Umemwona hana kabisa zile nyele. Sasa mtu ukimwona wameteta mwambie kumbe huna dini. Mimi sina dini, wewe unafanya mimi kafiri? Ah, wewe si kafiri, lakini huna dini. Fadhali kafiri kana dini, wewe huna dini. Kwani mimi nimefanya nini? Wewe umeteta. Na Mtume asema atetao utesi kazi yake ni kufanya nini? Ni kunyoa. Na utesi hunyoa nini? Hunyoa dini. Ndugu zangu, wakati umeenda sana, lakini nimalizie kusema kitu hichi. Kwa nini tusisameheane? Unajua kwa nini tusisameheane? Kujiona wewe huna haki ya kukosewa. Mtu ukimwona mtu hataki kusamehe, sababu ya msingi ni kuwa yeye aona hana haki ya kukosewa. Hili tu, kwa sababu angalia Mwenyezi Mungu, jamani, hela Mungu afaa kukosewa? Ametufanya nini? Hela huyu Mungu alivyo ametufanya nini? Lakini tumkosea, na tukimkosea, tukimwomba msamaha hutusamehe. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ameumba kwamba yeye ajua mimi nafaa kukosewa, sababu hao viumbe lazima, kullu ibn adama khata. Ikiwa binadamu aweza kumkosea Mungu, kwa nini asikukosee wewe? Nani? Mimi fulani. Yaki wewe na Mungu, yaani wewe una haiba ya kuwa mtu akuogope asikukosee zaidi ya Mungu. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayh. Ikiwa Mungu na haiba yake na ukubwa wake na utukufu wake na upole wake na urahimu wake na ukarimu wake, na jamaa mkosea hapo hapo, lakini Mwenyezi Mungu amejiitaja At-Tawwab Ar-Rahim, mwenye kutubia sana. Wallahu yuridu an yatuba alaykum, Mungu haswa ataka kutusamehe. Sasa ukimwona mtu hataki kusamehe, ana itikadi amejenga katika akili yake, katika nafsi yake kwamba mimi sifai kukosewa, lakini wewe ungefaa kukosewa, ungejiona wafaa kukosewa, ungekuwa na ule msemo aliosema Nabii Allah Yusuf ule Nabii Allah Yaqubu hikayatan katika Qur'ani, la tathriba alaykum, hakuna makosa tena. Ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khatiin, tusamehe, la tathriba alaykum. Wakati wa fathi Makka, Abi Sufyan Alijua kwamba yeye amemkosea sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alijaribu, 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 akaona mimi sina ndia ya kuweza kumlekeza sawasawa, ila nije kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib, maana ndio karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja kwa Sayyidina Ali. Sayyidina Ali akamwambia muende, hatokuwa mtume ni mchache kushinda Nabii Yakubu kwa wanawe. Nenda, ikiwa Yakubu aliwasamehe atashindwa mtume na wewe kukutakia msamaha? Nenda. Na kweli Abi Sufyan alipokuja akazungumza vile vile alivyozungumza wale watoto kwa baba yao. Mtume swalla sallam akawaambia la tathriba alaykum, khalas, amekwisha. Kwa sababu gani? Ana itikadi kwamba mimi nafaa kukosewa na yeye ni mtume. Sasa mtu ajengao katika nafsi yake kwamba mimi sifai kukosewa, ndio hataki kusamehe. Ndugu zangu, tusameheane. Unaposamehe wewe ishi kwa roho safi. Kubwa zaidi ni ile aya Mwenyezi Mungu aliyoiteremsha kuzungumzia baina Sayyidina Abubakar na Mistah, ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, kwa nini hamtaki kusamehewa? Sayyidina Abubakar akasema bala ya Rasulullah. Basi samehe wewe, unataka kusamehewa, wewe hutaki kusamehe. Naelewa kwa kadri unavyokuwa mwepesi kumsamehe mwenzako, ndio Mwenyezi Mungu huwa mwepesi kukusamehe wewe. Kwa kadri unavyoweka viegezo na vikwazo kumsamehe mwenzako, Mwenyezi Mungu naye kuwekea. Akwambia kweli ulinitaka msamaha, lakini kutaka msamaha kule kutazana shere. Maana saa nyingine utamwona mtu kwambia ule amenitaka msamaha, wewe msamehe kwa ajili ya Mungu. Kiwa yeye amekutazama wewe shere, wewe usiteze shere Mungu. Mwambie Mungu mimi nimemsamehe kikweli. Kisha mwachie mwenyewe na Mungu hata kiani. Wewe mamsamehe kwa ajili na mimi nipate msamaha wa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe.